Kumekuwepo na mijadala kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa kibali kinachotoa nafasi kwa nyara za serikali za wanyama waliowindwa kwa vibali hapa nchini Tanzania kupokewa nchini Marekani na hivyo kuzua hofu kwamba huenda kukachochea ujangili. Kufuatia hofu hiyo, nimezungumza na Naibu waziri wa Maliasili na Utalii Costantine Kanyasu kuhusu kibali hicho na maana yake.
Nimeona hiyo taarifa inayosambaa mitandaoni. Lakini nafikiri pia kuna haja ya kueleza tafsiri halisi ya kinachosambaa. Ni kwamba kwa mujibu wa sheria zetu sisi tunapotoa kibali cha kuwinda kwa foreigner, kawaida yule foreigner anapata trophies. Trophy ni ngozi na vitu vingine. Ili vitu hivi aweze kuvitoa nje ya nchi, kuna kitu kinaitwa makubaliano ya CITES. Makubaliano ya CITES ndiyo yanayojaziwa kibali nchi anayotoka, nchi anayokwenda na mamlaka iliyomruhusu. Sasa Wamarekani na mataifa mengine ya Ulaya miaka hivi karibuni mwanzo yalikuwa yameanza kupiga vita biashara ya uwindaji, lakini baada ya timu yetu ya watu kutoka wizarani kwenda Marekani na kwenda Ulaya, baadaye wameruhusu baadhi ya miji ya Marekani kuendelea kuruhusu uwindaji na kupokea hizo trophies. Kwa hiyo sio kweli kwamba vikwazo vyote vimeondolewa, sasa mtu anaweza kuingiza bila kufuata taratibu, sio kweli.
Sasa kwa namna gani? Kwa sababu ukisoma hiyo taarifa inaonyesha ni kwamba moja ya masharti ni wanapokea lakini pasipo kuiuza. Sasa mwindaji anapata faida gani hapo?
Ni kweli kwamba moja ya masharti walioandika hapa ni kwamba unapokea huwezi kuuza, lakini wawindaji wetu wengi ambao tumekuwa tukiwapokea, na labda niseme tu watu wengi wafahamu ni kwamba karibu Afrika nzima inapokea wawindaji wako 400, hawazidi 400. Hao ndio wanakwenda South Africa, Tanzania, Zimbabwe, wapi na kwingine. Wengi wanapotoka Afrika wanakwenda kufungua kama exhibition center, na wenyewe wanakuwa labda na sanamu ya simba, sanamu ya nyati, sanamu ya chui, ya nini, anaweka kwenye showcase yake, kwenye nini, anakuwa anaonyesha. Kwa hiyo hawa wenyewe nadhani wanafanya biashara kwa staili hiyo, na ndio wamekuwa wakitulipa mapesa mengi sana kwa ajili ya uwindaji, lakini wengine wamekuwa wakiuza. Sasa ziko nchi ambazo zinaonekana zinataka kuzuia uuzaji wa hizo nyara kama Marekani, lakini nina uhakika nchi zingine za Ulaya bado biashara hii itaendelea kuwepo na faida wanaipata kwa kufanya maonyesho haya, kuuza, kukaribisha wanasayansi na nani kwa ajili ya utafiti. Ndio.
Kwa hivyo wao wanakuwa wao wawindaji wanapeleka hiyo sehemu alafu wanatoa bure, ndicho ambacho najaribu kusema.
Wanafungua, wengi wawindaji wanaokuja wana makampuni huko kwao. Wengi wanafungua showrooms, wanaweka mle ndani na wanakuwa wanakuja watu kuona, kama tunavyofanya sisi wakati wa maonesho ya Sabasaba 88 unakuta kuna vyumba maalum vya maonesho ya wanyama. Kwa hiyo hawa wanakuwa na vyumba vya maonesho vya namna hii kwenye mahoteli makubwa na kwenye baadhi ya maofisi yanayohamasisha labda utalii au wanyama. Lakini wawindaji wengine wakubwa wengi wanafanya kwa ajili ya fahari, prestige. Kwa hiyo anawinda, anapata vitu, anapeleka nyumbani kwake, anakuwa navyo ndani kwake, kwenye nyumba zake, kwenye ofisi yake, na ndio wanaonunua kwa gharama kubwa.
Kuna utaratibu ambao sisi tunao wa kuwafuatilia hawa wawindaji kuhakikisha kwamba mwisho wa siku hawauzi hiyo nyara, ama ni sawa tu hata ikitokea akaenda akauza au akaenda akaweka nyumbani kwake, vyote sisi havituhusu sana.
Sisi kimsingi, kwa sababu anaingia Tanzania kihalali, anapitia kwenye kampuni ambayo tumeipa permit ya kuwinda. Wanao professional hunters wanalipia. Simba mmoja analipiwa hela nyingi sana, karibu dola 14,000.
Akishakamilisha analipia fee ya kutoa hiyo trophy nje, hiyo nyara. Akishaondoka nayo, sisi kimsingi hatufuatilia ameipeleka wapi. Ataenda kuuza, kufanya exhibition, kugawa bure, hatufuatilii sisi, ili mradi tumelipwa maduhuli yetu yote kwa mujibu wa sheria.